You are watching MTN Kenya, your number one favorite TV station.
Mpenzi mtazamaji, leo ni siku ingine ambayo Mungu wetu ametuwezesha kuwa katika studio za MTN TV, na nataka nichukue nafasi hii nikaweze kukusalimia tu mahali popote ulipo katika nchi yetu ya Kenya na maeneo ambayo tuko jioni ya leo. Majina yangu naitwa Joel Barton na mimi ndiye nahodha wa kipindi hiki ambacho kinaitwa Usikate Tamaa, Bado Tumaini Liko. Sijui wiki yako imekuwa namna gani, lakini ninatumai wiki yako imekuwa nzuri, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwema na tunazidi kuona baraka za Mungu, ni kwa sababu nchi yetu ya Kenya katika maeneo mengi imebarikiwa na mvua. Sijui kama kwenu mvua imefika, kwetu imenyesha sana, hata nimeanza kuona wale watu ambao wana mashamba wameanza kutayarisha mashamba yao na ili wakaweze kuwa na nafasi hiyo ya kupanda, ni kwa sababu ya mvua isije ikapotelea chini. Kwa hiyo nataka tu nikukaribishe katika show ya leo ukaweze kujisikia kwamba uko mahali ambapo panastahili na ukazidi kuwasiliana nasi katika namba ya ujumbe mfupi ile huwa ninakupa kila siku wakati nimekuja katika studio zetu, nayo ni 0721 48922. Na leo tuko na mada, na mada ya leo tunaongea kuhusu wachumba ama mpenzi. Na lile swali ambalo mpenzi mtazamaji ninakuuliza jioni ya leo ni je, ni vyema ya kwamba mpenzi wako akaijue password ya simu yako? Ni vyema mpenzi wako akaijue password ya simu yako na vile vile pini yako ya M-Pesa? Ni vyema hivyo? Endelea kuwasiliana nasi na ukaweze kuniandikia ujumbe mfupi katika namba ya 0721489222 na tutaendelea. Naona mgeni wetu amewasili jioni ya leo na tutaendelea kumjua, na vile ambavyo unavyomuona amekuja mbio kwa sababu ametoka safari ya mbali kidogo, na kwa hiyo tutazidi tu kumjua na tutazidi kuendelea na tutazidi kutenda yale mambo ambayo yametuleta jioni ya leo katika studio zetu. Kwa hiyo usiondoke hapo, endelea kukaa hapo, endelea kuongea nasi kupitia namba zetu za ujumbe mfupi na vile vile kupitia Facebook yetu, ni kwa sababu saa hii ukiingia katika Facebook ya MTN TV utatupata mahali pale, inaitwa MTN Kenya TV Live Shows. Tuko mahali pale, wale watu ambao wako katika maeneo ya mbali, that is kule Mpeketoni, kuna watu wako Lamu, kuna wengine wako Mpeke, kuna wengine wako Lamu County, kuna wengine wako Mombasa County, kuna wengine wako majuu kule diaspora. Usikose kuwa nasi ama usikose kututazama, ingia mahali pale katika Facebook ya MTN TV na utatupata mahali pale. Na kwa hiyo nataka nisichukue muda mrefu kwa sababu dakika zetu zimeyoma sana. Nataka nikaweze kumkaribisha mgeni wetu katika studio za leo, na ninatumai ukimwangalia amerembeka na atatujulisha kwamba ni kitu gani kilichomsababisha yeye kurembeka namna hiyo, akaweze kukusalimia, akakwambia ametoka katika maeneo yapi, na akakwambia vile ambavyo anavyosikia akiwa katika studio zetu jioni ya leo. Mgeni wetu, karibu katika studio za MTN na Mungu akubariki sana.
Asante. Amen.
Pole kwa sababu umekuja mbio mbio, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu umefika.
Asante.
Karibu katika studio zetu.
Nashukuru.
Salimia mtazamaji, mwambie unaitwa nani, umetoka maeneo yapi na tutaendelea. Karibu sana.
Asante. Bwana asifiwe. Naitwa Sabina Mutheu, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Amenitoa mbali na nasikia furaha nikimtumikia. Naishi Mombasa na leo nimeamua nikuje kutembelea studio na niongee na nyinyi, mtabarikiwa.
Amen.
Yes.
Sabina Mutheu ametoka Mombasa.
Naishi Mombasa.
Mombasa kukoaje?
Kunanyesha.
Hivyo tayari.
Baraka.
Baraka, mvua ni nyingi.
Kabisa.
Kwa hiyo mvua imenyesha kila mahali katika nchi yetu.
Na tunashukuru.
Tunashukuru ni kwa sababu Mungu wetu ametukumbuka.
Kabisa.
Karibu katika studio zetu. Show hii huwa inaitwa Usikate Tamaa, Bado Tumaini Liko.
Amen.
Sasa Sabina, kwa sababu tumeingia hapa ili tukaweze kukujua, tukaweze kukujua zaidi, kujua umetuambia umetoka Mombasa. Mombasa ni kuzaliwa ama Mombasa ni kutembea ama Mombasa ni kuishi ama ni vipi?
Mombasa naishi, nimezaliwa Kitui.
Oh, Zombe.
Zombe.
Umetoka Kitui. Hebu salimia watu wa Zombe.
Watu wa Zombe nawasalimia.
Wasalimie vizuri, wasalimie na ile lugha yenye wanaelewa.
Hata we Yesu andu masombe.
Ah, good. Hiyo ndio ile lugha ambayo maybe wanaipata sana. Kwa hivyo umezaliwa kule na Mombasa ukaenda
Naishi Mombasa.
kikazi. Kwa hivyo wakati unasema wacha sasa nikaangalia wazazi, unafunganya mpaka Zombe. Ah, ni vyema. Sasa tunataka tukaweze kukujua kuhusu, kwa sababu kile kilichotuleta hapa jioni ya leo ni kwa sababu ya huduma yako ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako, na ninajua imehudumia watu wengi na imebariki watu wengi, na ni huduma ya uimbaji. Utuambie uimbaji, Sabina, ulikuanza vipi ama ni kitu gani kilichokuvutia katika hali ya kumsifu Mungu
Okay, uimbaji nilianza class 5.
ukiwa class 5?
Yes, nilikuwa naandika nyimbo, naimba, lakini naona nafanya fanyaje natupa.
Ehe. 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 Ehe.
Nakaa nachukua kitabu naandika tena, naimba, najiuliza kwani nafanya nini natupa.
Ehe.
So nikaendelea, nikaendelea, nikakuwa tu na matumaini, nitaimba.
Ehe.
Nilikuwa naona waimbaji wakiimba nasema
Sasa hii class 5 ni miaka hiyo, ni miaka mingapi imepita huko?
siwezi kumbuka. Siwezi kumbuka.
Seriously? Uweze kumbuka? Lakini nakumbuka ilikuwa ni class 5.
Yes. Nikafanya class 8, nikakuwa natamani kuimba, nikaenda form 1, still nikakuwa naandika nyimbo, nataka kuimba lakini najiuliza nitaanza vipi.
Ehe. Ehe. Ukawa na msukumo. Aha.
So ilinibidi nikaendea waimbaji wengine wanipee msaada, juu sikuanga na namna.
Ehe. Ndio.
Na wengine waliniambia vibaya, hata nika give up.
So walikuvunja moyo. Ehe, uka give up. Uka Ehe.
Nikajiuliza sasa nitafanya nini? Nikasema wacha ikae. Lakini nikakuwa nasukumwa naambiwa nitaimba tu hata kama hali itakuwa aje nitaimba.
Ehe.
So nilikuwa nimelala kwa kitanda ya shule, ni form 1, nimeenda form 1, nikaandika nyimbo, nikapelekea deputy wangu, nikamwambia mimi nataka kuimba, lakini yeye akakuwa ananivunja moyo pia.
Mhm. Mhm. Huyu deputy.
Yes. Akakuwa ananivunja moyo.
Ehe. Ehe.
So nikiambia wazazi
Kumbe ulikuwa hujapatana na hao watu wanaitwa mapeacemaker.
sijawahi.
Walikuwa
Nikiambia wazazi wananivunja moyo tena.
hata wazazi.
Wananivunja moyo.
Ya.
So nikasema nikaanza ku give up, nikajiuliza sasa naona msanii fulani anaendelea vizuri, si nikuwe kama yeye.
Ehe. Ehe.
Wengine nawaendea lakini wanaanza kunipea kazi niuzie CD.
Mhm. Oh, uzungushe CD.
Yes, wananipea kazi ya kuuza CD, wengine wananifanya madansa ndio wanisupport.
Ehe. Kumbe unajua kudance.
Na dance na wadansia, mwisho hawanilipi kitu.
Ehe. Hulipwi chochote.
Yes. So nikaambia Mungu, we Mungu nimechoka.
Eh.
Siku yenye kama ulisema nitaimba Mungu siku moja hata kama ni late aje nitaimba.
Mhm. Mm.
Na nikakuwa kwa moyo nasema nitaimba tu hata kama ni lini nitaimba.
Ndio.
Yes. So ukakuwa naenda ma crusade nasikiza, naenda kwa wachungaji nawaambia waniombee.
Mhm. Sasa hiyo nyimbo umeandika umeweka kwa kitabu ama pia uliwachana nazo sasa ukawacha hata kuandika, hata wimbo ikija hushughuliki nayo?
Nimeandika, nime give up, nimeacha, niliacha sasa. Nikaacha.
Ehe.
Sasa nikajiuliza nitafanya nini?
Mhm.
Mwenye naenda kwake ananivunja moyo na give up.
Ehe. Ehe.
Naenda crusade naeleza wachungaji nawaambia, wengine wananivunja moyo pia.
Ehe.
Mimi nikakaa nikaambia Mungu kama ni kuimba nitaimba, lakini sina pesa.
Ehe. Eh.
So wimbo yangu ya kwanza nilienda studio.
Mhm.
Nikaongea na mwenye studio akanilipisha 500 kurecord.
Eh?
500.
Miaka hiyo
Ilikuwa hiyo miaka nilikuwa form 1.
shilingi 500 single.
500. Lakini hiyo 500 kuipata ikakuwa ni shida.
Oh.
Nikaenda nikamlipa 300.
Ehe.
So niko shule zile za pocket, at least nang'ang'ana 300.
Ulimlipa 300. Ehe.
Nikarekod nyimbo ikaisha.
Ehe.
Vile ilisha akahama na nyimbo yangu.
Yesu.
Nikaenda studio nikapata ashahama, nampigia simu hachukui. So hiyo tena ikanifanya ni give up
So sasa unataka sasa kumwambia mtazamaji jioni ya leo ya kwamba umepitia kipindi, na ningeomba mwelekezi wangu kama unaweza kuwa na wimbo huo wa Sabina jioni ya leo, ukiupata uniambie, ili ukaweze kutuchezea na ili mpenzi mtazamaji akaweze kumjua na kuona ile kazi ambayo ameifanya.
sana.
So ukiupata tu niambie, ili tukachukue mapumziko mafupi. Sasa ukaendelea,
Nikaendelea, nikaendelea. Nikafika form 2. Nikasema ai, lazima nitaimba. Tena nikaacha shule nikakuja Nairobi kutafuta kazi ndio nipate pesa ya kuimba.
ukatoka sasa Mombasa.
Nilikuwa nasomea Kitui.
Oh, sasa uko Kitui.
Yes.
Okay.
Nikatoka Kitui nikatoroka shule nikaandikwa kwa hoteli Kamkunji.
Ehe.
Nikafanya kazi nipate pesa niimbe.
Ehe.
Nikashikwa na askari, nimeacha shule.
Eh? Wewe ni mtoto wa shule?
Yes, na nimeajiriwa na sina ID.
Ehe. Oh. Ah, municipal, oh, hiyo hawa polisi wa Kanjo.
Polisi yenyewe, polisi.
Polisi.
Yes.
Ehe.
Nikashikwa, nikachapwa, nikarudishwa shule.
Ehe.
Lakini nilikuwa shule,
Kwani ni kukataa ulikuwa umekataa kusoma?
mi nilikuwa nasikia nitoke niimbe, nilikuwa sikatai kusoma, nilikuwa nirudi nisome.
Ulikuwa ni uje utafute pesa uende studio, baadaye uendelee na masomo.
Yes, na nikimaliza kupata niende nisome.
Okay.
Sasa nikasema ama hizi pesa napeangwa za kulipa school fee, nilipe studio niimbe.
Ukose kulipa shule.
Yes. Lakini nikajiuliza hizi pesa wazazi wangu ni wakali na watanichapa.
Ehe.
Kwanza mamangu ni mkali.
Ehe.
So mi nikasema nitavumilia, nitavumilia, nikamaliza, nikakuja Thika. Kuja Thika life kazi ikachange.
Ehe.
Nataka kuimba lakini sina kazi.
Ehe. Ehe.
So nikapata kazi ya nyumba kwa mama.
Ehe. Ehe.
Lakini vile nilipata kazi ya nyumba kwa mama ikakuwa ni stress tena kwa hiyo mama.
Mhm. Mhm.
Hakuna kulala.
Mhm.
Kuamka ni saa 8 na kulala ni saa 6.
Mhm. Mhm.
Unaosha vyombo, hataki ulale. So mimi nilikuwa namwambia mama, mama si unilipie studio, hata kama utakuwa unanilipa kitu niimbe, nikimaliza kuimba mimi nitakufanyia kazi vile unataka.
Mhm. Okay, katika hali hiyo ukasumbuana na hali hiyo, uka give up, ukatafuta pesa, baadaye pesa ikaja ikapatikana.
Bado nilipitia juu hata nililala pale chini, pale nini Kware, chini ya matatu hivi.
Mm. Mhm.
Sina nyumba ya kulala, marafiki wameniacha, nakula kwa king'ora.
Mhm. Mhm.
Yeah, so nikaanza life ya mtoto wa street.
Mhm.
Nikaanza kukaa mtoto wa street.
Mhm.
Hata 10 bob sina ya kuchapo nikule. Njaa inanisumbua.
Mhm. Mhm.
Marafiki zangu wote wakaniacha juu sikuanga na kitu.
Mhm. Mhm.
Mi niliomba Mungu na nikajaribu kujinyonga, nimejaribu mara mingi.
Kujinyonga.
Yes.
Ehe.
Najinyonga, hata hapa niko na alama ya kujinyonga.
Kwa shingo.
Yes.
We.
Najinyonga, nakunywa dawa lakini zote hazikusaidia.
Eh. Ehe.
So Thika kuna damu ingine inaitwa Kifute, Kifute damu.
Eh. Eh.
Mi nilijaribu kwenda kujitupa hapo, lakini nikienda kujitupa niingie kwa damu nikufe, juu maisha ilikuwa tena marafiki zangu wote wamekuwa against me.
Mm. Mm.
Ndugu zangu wote wamenikimbia, niko peke yangu.
Mhm.
So mi nilienda kujitupa kwa damu, lakini nilikuwa karibu kufika damu. Nilikuwa na njaa, sikuwa na kitu ya kula.
Mhm.
Nilisikia kanisa inaimba.
Hapo karibu.
Yes.
Aha.
Nikasema siwache niingie kanisani, niombe Mungu ndio nikikufa nikufe nikiwa na Mungu.
Mhm. Mhm.
Mi nikaingia kanisa.
Mhm.
Kuingia kanisa, ai, yule pastor tena niliwahi muendea tena akanivunja moyo.
Mhm.
Sasa nikajiuliza nitoke ama nisitoke, lakini roho ikaniambia kaa hapo.
Mhm.
Mi nikakaa, pastor wakamaliza kuomba, nikaanza kulia.
Mhm. Mhm.
Akakuja akaniuliza shida, nikamwelezea yule pastor, akaita ndugu yangu tukaongea, akanirudisha kwa ndugu yangu.
Mhm. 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 Mhm.
Kurudi kwa ndugu yangu tena ni stress, sina pesa.
Mhm. Mhm.
So ikanibidi nitafute maisha yangu, nikaajiriwa kazi ya nyumba.
Mhm.
Kazi ya nyumba nikaenda nikafanya.
Nataka tufupishe hiyo hadithi sasa. Tufupishe na hivi, katika hali hizo zote umezipitia, ilifika kiwango gani ukasikia sasa mateso imekuwa mingi, umehangaika vya kutosha? Ni lini Mungu alikuja akakuinua na sasa ukapata pesa za kwenda studio na ukarekodi nyimbo?
Hii mwaka hii.
Mwaka hii, tangu ukiwa class 5, miaka hiyo yenye hukumbuki, mwaka huu ndio umetoa
Hii mwaka. Yes. Hii mwaka na nikaimba na nikashoot na nikafanya lounge.
hiyo wimbo. Inaitwa aje?
Mwana.
Oh, ushafanya launch?
Yes.
Inaitwa Mwana.
Yes.
Mwana inamaanisha nini?
Mtoto. Yesu akiniita mtoto na mimi nitamuita baba. Ananiita mtoto namuita baba.
Oh.
Ananionyesha mapenzi.
So sasa wewe ni mwana.
Mimi ni mtoto wa Yesu.
Ndio maana hiyo CD inaitwa
CD inaitwa Nasogea Taratibu, lakini wimbo yenye napenda ni hiyo ya Mwana.
CD inaitwa Nasongea Taratibu ili nifike salama.
Taratibu ili nifike salama. Yes.
Na wimbo yenye wewe mwenyewe unapenda Mwana.
Mwana. Yes.
Ebu tugusie kidogo. Tuimbie chorus nini hiyo kifungo kimoja na chorus yake tusikie.
Wimbita mwana ngakwita tata, ukambonya wendo wakuwe mwanya ndadi. Wimbita mwana ngakwita tata, ukambonya wendo wakuwe mwanya dadi. Ila sabinda inendeka, wambonisie wendo wakuwe mwanya ndadi. Ila sabinda inendeka, wambonisie wendo wakuwe mwanya dadi. Wimbita mwana ngakwita tata, Ukambonya wendo waku wi mwanya ndadi.
Wembe sya mwana, wembe ta mwana ngakwita tata
Wimbita mwana nga, yes, ngakwita tata. Ukambonya wendo waku wi mwanya ndadi.
ukambona wendo waku we mwanya ndadi.
Wi mwanya ndadi. Yes.
That is ni mzuri.
Ukinita, Yesu ananiita mtoto na mimi namuita baba.
Ndiyo. Ehe.
Ananionyesha upendo wa ajabu.
Ehe. Ehe.
Hakuna mtu mwingine alinionyesha upendo.
Isipokuwa Yesu.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, tutarudi baada ya mapumziko mafupi. Naomba mwelekezi wetu akaweze kutupea wimbo huo wa Mtheu jioni ya leo, na ili tukaweze kupokea na tukaweze kubarikiwa.
Nasogea taratibu mie ili nifike salama. Maneno maneno nimeacha nyuma, Uningie toi niweze kuya ninyona. Wipita mwananga kwita tata uka. Nasogea taratibu mimi ili nifike salama. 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 Maneno maneno nimeacha nyuma, susu susu nimeacha nyuma. Maneno maneno nimeacha nyuma, susu susu nimeacha nyuma, ili nifike salama. Nasogea taratibu mimi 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 ili nifike salama. Nazingatia alama za njiani, nazingatia sheria za njiani, ili nifike salama, ili nifike salama. Mtu yoyote asinifuate nyuma, maana niko na Yesu. Mtu yoyote asinifuate nyuma, maana niko na Yesu. Nasogea taratibu mie ili nifike salama. Nasogea taratibu mie ili nifike salama.
Nasogea taratibu mimi ili nifike salama. Nasogea taratibu mimi ili nifike salama. Nasogea taratibu mimi ili nifike salama. Nasogea taratibu mie ili nifike salama. Nasogea taratibu mimi ili nifike salama. Nasogea taratibu mimi ili nifike salama. Nasogea taratibu mimi ili nifike salama. Nasogea taratibu mie ili nifike salama.
Basi mpendwa, ningependa ukaweze kujua sheria za barabarani ndizo gani. Jambo la kwanza, ukapate kuwa mwombezi. La pili, kusoma neno la Mungu. Tatu, ukapate kuwa mwaminifu na Bwana akaweze kukubariki. Haleluya.
Nasogea taratibu mimi ili nifike salama. Nasogea taratibu mimi ili nifike.
Tumerudi mpenzi mtazamaji kutoka katika mapumziko mafupi, na tunazo dakika tu chache kuendelea kumjua Sabina jioni ya leo, na ninatumai ushuhuda wake unakutia moyo mahali pale ulipo, na usikate tamaa, kwa sababu kama angelikata tamaa zile shida alizozipitia leo hii angelikuwa hapa ndani ya studio zetu akikutia moyo.
Kwa hivyo haijalishi mambo yale ambayo unayapitia usiku wa leo, ni kwamba bado tumaini liko. Na ndio manake show hii huwa inaitwa Usikate Tamaa, kwa sababu bado liko tumaini. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Nataka nisome jumbe zetu. Kuna mtu mmoja hapa ambaye anaitwa Davis. Hello, ni Davy Music Kenya. Mimi nachangia mada ya leo. Maoni yangu ni kwamba sio vibaya kama mahusiano yao kuna transparency. Hiyo ndo kitu muhimu katika relationship. Hiyo ni mada yetu jioni ya leo. Lile swali nililokuwa nimekuuliza, ni vyema mpenzi wako kujua password ya simu yako? Ni vyema? Si ujibu tu niambie kama ni vyema ama si vyema. Na pia vile vile kujua PIN number ya simu yako. Ni vyema huyo mpenzi wako ambaye mko naye kujua mambo hayo? Ndivyo amesema hivyo. Na ninaona kuna wengine wako online huko kwa Facebook, na wanasema, kuna mwingine anasema ni vyema kabisa, anaitwa Mary Kenya, na Hezekia Jenga Mshero anasema hiyo hapana, ni yangu. Jenga amesema no way, hiyo ni yangu. Sasa Mtheu, kwa sababu tunaelekea katika hali ya kumalizia malizia, ningependa kujua, kwa sababu umeniambia wimbo mwaka huu ndio ulioimba wimbo na ukafanya video. Una album ngapi? Ni hiyo moja ama kuna ingine?
Kuna ingine inakuja.
Ama mafans zako watarajie nini kutoka kwako?
Wanatarajia kitu chema.
Kuna kitu kingine kinakuja, na uhakikishe ikija umeniletea.
Yes. Yes. Kabisa.
Uhakikishe ikiingia tu umeniletea, ili tukaweze kuifanya launch katika studio zetu za MTN.
Kabisa.
Sasa unatarajiaje as in sasa kuanzia saa hii kuendelea katika huduma yako ya uimbaji unaiona vipi?
Na hiyo niko sawa.
Unaiona iko sawa?
Lakini kuna changamoto, lakini Mungu ni mwaminifu.
Kuna changamoto.
Ana sana.
Kwa hivyo bado hazijaisha. Mimi nafikiri zimeisha baada ya kutoa wimbo na sasa tukaanza kucheza eti changamoto zimeisha.
Hazijaisha. Hapana, zinaongezeka.
Bado ziko.
Unapata zingine, hapana. Ni ngumu.
Unasikia isipokuwa ni mwito Mungu amekuita nao umtumikie.
Yes.
Na by the way, siku hizi nyimbo zinalipa.
Si vile.
Si vile.
So, hufai kujitegemea nyimbo.
Oh, hufai kutegemea nyimbo.
Yeah. Uliimba ueneze injili, Mungu akaweze kukusaidia, uguze mtu aokoke.
Injili. Ndio.
So ukiimba, ukitarajia kulipwa, utaumia.
Itakuwa shida. Kwa hivyo sasa unaweza ukamwambiaje yule mtu ambaye anaandika nyimbo na anatarajia kuingia katika studio? Ni jambo lipi maybe unaweza kumwambia na kumtia moyo?
Namwambia kama hana fedha asikate tamaa. Mungu, yes.
Kama hana fedha, asikate tamaa
Changamoto unapata mtu ameandika nyimbo lakini hana pesa za kwenda studio.
za kwenda studio.
So namwambia asikate tamaa, Mungu yuko.
Mungu yuko, avumilie.
Yes. Hata kama ni miaka ngapi utaimba, hata kama ni miaka ngapi. So mi hiyo kitu ndio ilinifanya nikaimba. Nilikuwa nasema hata kama nitakuwa mzee aje, hii ni huduma Mungu ameniita na lazima atakamilisha.
So huku hesabu wakati na huku hesabu miaka.
Hapana. Hapana.
Wewe moyo wako uliwaambia hata ichukue miaka mingapi, nitakuja kuimba, nitakuja kumwimbia Mungu na nitakuja kugusa mtu mahali katika maisha yangu katika huduma hii ya uimbaji.
Atatenda. Yes. Yes. Kabisa.
So kile kitu ungemwambia mtu yule ambaye anataka kuingia katika hali hii ya kumwimbia Mungu ni asikate tamaa, azidi kuomba na azidi kuandika nyimbo.
Asikate kabisa. Yes. Na Mungu, God's timing is the best.
God's timing.
Ile siku Mungu atasema yes, hata kama ni usiku, utaenda kuimba.
Hata kama ni usiku,
Hata kama ni usiku.
atabuburusha mtu mahali.
Yes, atatuma mtu akusupport. Hata kama huna kazi, atatuma mtu akusupport.
Hata kama huna pesa.
Hata kama huna pesa, hata kama huna nini, na utaimba.
Kwa hivyo ni aendelee.
Aendelee tu.
Hayo maono ayashikilie na asitupe tamaa na asipoteze focus.
Kabisa. Asijaribu kukata tamaa. Hapana.
Aendelee na aendelee na aendelee kwa sababu Mungu yuko.
Naendelee.
Ni vyema mpenzi mtazamaji, tunaendelea vizuri na sijui kama kuna mtu amekusalimia, unaweza angalia simu, pengine watu hawa nao. Kuna mtu ameguswa akakusalimia, na ni vyema ukaweze kumwangalia ili ujue vile mambo yanavyoenda. Kuna mtu hapa ananiambia, anaitwa Pastor James, ananiambia kwamba mko poa sana. Ni Reverend James from Githurai. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu, na Bwana azidi kukuinua na kukubariki, ni kwa sababu ya kuchukua nafasi na kututazama. Kuna yeyote katika laini yako?
Mamangu.
Mama.
Mama amekusalimia.
Kabisa.
Musalimie, musalimie tu.
Nasalimia Mam Josephine, amenisupport kwa maombi, kwa pesa.
Ehe. Ehe.
Mungu akubariki, sina cha kukulipa. Ila tu ni Mungu atakulipa. Yes.
Mamu, umesalimiwa na msichana wako. Pokea salamu kabisa. Kuna mwingine?
Mwingine ni Susan Kitheka.
Susan Kitheka.
Ni mwimbaji.
Susan Kitheka. Ameimba wimbo gani?
Yes.
Naona kama ninamjua.
Mwanzo wa dunia. Yes.
Ah, yes. Nimemfahamu huyu. Bado yuko.
Yes.
He?
Nampenda, amenitia moyo. Amenisaidia, yani hata sijui ninaweza mlipa nini. Hata nikianza kusema itatake muda.
Sawa.
Amenisaidia.
Tunaendelea vizuri. Sasa kile kitu ningependa Sabina ukaweza kufanya, kwa sababu naona time zetu zinaelekea kukatika, ningependa tu ukaweze kusalimia. Maybe una sijui unaye sijui kama hako ama hayuko, ama hayuko, msalimie na usalimie mafans wako, waambie wakihitaji nyimbo zako wanaweza wakazitoa wapi, upatie mtu namba yako ya simu, maybe mtu anaweza akaguswa na akakuita ukaimbe, ukamtumikia Mungu katika, ama ukaimbe katika kanisa mahali ama kwa crusade. Ni vyema tukaweze kupeana namba za simu ili tukaweze watu wakaweze kukufahamu na wakaweze kukufikia mahali ambapo unarudi Mombasa leo jioni?
Hapana.
Oh, bado uko?
Niko.
Haya, wape namba za simu na ili tukaweze kupokea wimbo wa Sabina tukimalizia kipindi kwa sasa.
Namba yangu ni 07 46 47 76 90. 07 46 47 76 90.
Nyimbo zako zinapatikana wapi?
Na kuanga nazo hata YouTube.
Wewe mwenyewe?
Yes.
Au YouTube ziko?
Sabina Mutheu.
Nairobi hakuna?
Bado Mombasa ni mimi niko nazo.
Hujapeleka Mombasa? Ni wewe uko nazo. So ni wewe unauza.
Yes.
So mtu akihitaji wimbo wako akupigie hiyo namba. Na tafadhali hiyo namba upige ukitaka wimbo. Hiyo huwa tunakubaliana hivyo. Upige tu ukiulizia mambo ya wimbo. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, tutachukua tu kipindi kifupi tukaweze kupokea wimbo wa Sabina Mtheu jioni ya leo, na ili tukaweze kuwa, kwa sababu walisema akizaa mapacha ananyoesha wote, na kwa sababu tuko na mgeni mwingine tukaweze kumpa nafasi hiyo na yeye akaweze kutuambia kile ambacho ametuletea. Usiondoke, kaa hapo hapo, tunarudi.